Wewe unayetazama kwenye TV yako, kwenye screen yako, nataka nikwambie hivi, inapotokea taarifa njema kwa ajili yako, linapotokea jambo la baraka kwa ajili yako kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa giza unataharuki, kwa sababu ni jambo kubwa linaloenda kuleta uhuru wa maisha yako.
Oh yes, oh yes. Yeah.
Sio kama unaifuata vizuri. Hii ni kukuonyesha kwamba kuzaliwa kwa Kristo hakukuwa tu coincidence, hakukutokea tu ghafla, ila tayari kulikuwa na habari za kuzaliwa kwake nyuma.
Amen.
Sio naongea na watu hapa.
Amen.
Tayari kuzaliwa kwa Kristo kulikuwa kushatabiriwa miaka mingi nyuma. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ulipofika wakati wa kudhihirishwa Kristo, tayari taarifa zilikuwako, tayari ushahidi ulikuwako, tayari mwongozo ulikuwako.
Amen. Oh yes.
Kwa hiyo wale wakuu wa makuhani wakamwambia Herode habari zote. Imeandikwa, mstari unaofuata.
Nao wakamwambia katika Bethlehemu ya Yuda, kwa maana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wakuu wa makuhani wana confess kwamba waliamini unabii uliotolewa, si ndio?
Amen.
Na wana confess kwa mfalme, unabii ulishatolewa, si ndio? Na unabii umetimia, si ndivyo?
Oh yes.
Maandiko yanasema wakamwambia katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nani?
Ya Uyahudi ilivyoandikwa na nabii.
Na nabii. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza wana confess hawa makuu wa kuhani kwa mtawala wao wa kiserikali kwamba iliandikwa na nabii kwamba atazaliwa Bethlehemu ya Uyahudi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Herode hakufanya ajizi. Alichokifanya ni nini? Akawaita faragani. Nenda mstari unaofuata. Manake akawakusanya akawapeleka chemba. Bwana asifiwe. Kule chemba alikokuwa nako aliwapa taarifa. Alisema naomba muende huko Bethlehem mkapeleleze. Bwana Yesu atusaidie. Katika kupeleleza kwao aliwaambia kusanyeni taarifa zote kisha mniletee. Maana yake nini? Baba wa mtoto, mama wa mtoto, alitaka kujua kila kitu. Alitaka kujua exact location yuko wapi huyo mfalme. Bwana asifiwe. Listen. Hata hii ibada na chochote kinachofanyika mahali hapa tayari kilishajulikana kwenye ulimwengu wa roho. Na adui alishajua, na adui alishajipanga kupiga vita. Amefanya kila aina ya mbinu, lakini imeshindikana kwa sababu tayari kwa imeshanenwa, tayari kwa imeshaandikwa kwamba siku ya leo ukombozi unakuja kwenye maisha yako.
Amen. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Tayari kwa imeshaandikwa kwamba siku ya leo, asubuhi ya leo, tarehe ya leo, mwezi huu wa 5, ukombozi na mabadiliko yanatokea kwenye maisha yako.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Sio naongea na mtu mmoja.
Amen.
Amen. Listen. So adui alijua wakati wake umekwisha. So alichokifanya ni kutafuta kuangamiza yule mtoto. Bwana tusaidie. Kwa adui alifanya kila hila na kila mbinu anayojua ili aweze kumwangamiza mtoto. Naongea na mtu mmoja hapa. Lakini kuna jambo lilitokea. Mwambie jirani yako.
Kuna jambo lilitokea.
Sema kuna jambo lilitokea.
Kuna jambo lilitokea.
Kwa sababu tayari kwa imeshanenwa. Tayari unabii ulikuwa ushatolewa.
Tayari unabii ulishatolewa.
Tayari tangazo lilikuwa lishatolewa kwamba wakati wa wokovu wa mwanadamu umefika na atazaliwa Masihi, atazaliwa na bikira.
Tayari tangazo lilikuwa kwamba wakati wa wokovu wa mwanadamu. Oh yes. Oh yes.
Oh, naongea na mtu mmoja.
Amen.
Huyo atawakomboa watu wa Mungu. Huyo ataweka huru watu wa Mungu.
Oh yes.
Na niko hapa kuambia asubuhi ya leo, huyo aliyezaliwa ndiye ametupa siku ya leo, na ndiye amenituma nije kwako siku ya leo, kwamba saa yako ni saa hii.
Amen. Amen.
Umehangaika kwa muda mrefu, umekwama kwa muda mrefu, lakini siku ya leo Mungu anaenda kubadilisha kila kitu.
Yeah.
Haleluya.